Haji Sunday Manara ambaye amefungiwa na TFF kutojihusisha na soka ndani na nje ya nchi kwa kipindi cha miaka miwili, amewachana TFF mara baada ya TFF kujitenga na kujitetea kuhusiana na sakata la waziri mpya wa michezo ambaye inadaiwa kwamba alifungiwa kwa kipindi cha miaka 7 kutojihusisha na soka ndani na nje ya nchi, lakini kwa hivi sasa ni bosi wa TFF. TFF wanasema kwamba uongozi uliopita, yani chini ya Malinzi, ndio uliomfungia, lakini uongozi wa sasa chini ya Karia ndio uliomfungulia. Haji Sunday Manara amewachana TFF kwa ujumbe ambao unasomeka hivi: shirikisho TFF, mnataka kuachieve kitu gani? Lengo la hii taarifa ni nini hasa? Mnadhani kwa kufanya hivyo mnataka nchi ielewe kitu gani? Mnayakwepa maamuzi yenu ya nyuma kwa kisingizio cha uongozi wa zamani, wakati karibia wote mliokuwepo hapo. Ili iwe nini? Tunaomjua Dr. Ndumbaro hana kisasi, ni msomi na ni mweledi, haina haja ya kuogopa lolote, yupo hapo kama waziri na sio mlipa visasi. By the way, hana la kuwafanya kozi, nyie ndo kila kitu hapo. Sikuona hoja na haja ya hii taarifa ya uoga, na eleweni kitu kiitwacho collective responsibility ambacho ni principle katika utawala. Muhimu kukumbuka kila wakati, tusilewe na madaraka na kudhani tunapokuwa nayo itakuwa ni milele. Madaraka ni kama nguo tu, ipo siku lazima tuyavue na wenzetu wayavae. Kila laheri shirikisho langu pendwa, na inshallah mtatimiza malengo yenu bila kuwa na uoga wa hizi presi zenu. NB, tusisahau na kuweka akiba, dunia duara hii. Hii ni nukuu ya Haji Sunday Manara mara baada ya TFF kutoa taarifa ya umma wakijitetea na kuhusiana na sakata la kumfungia waziri mpya wa michezo. Mara baada ya waziri huyo kuteuliwa, zimeibuka taarifa katika mitandao ya kijamii, watu wakidai kwamba huyu mbona alifungiwa miaka 7 kutojihusisha na soka, lakini leo hii anaenda kuwa bosi wa TFF. Imekaaje hii kitaalamu? TFF wakatolea ufafanuzi wakisema kwamba alifungiwa kweli, lakini ni uongozi uliopita, lakini uongozi wa sasa ndio uliomfungulia na alishinda kesi 2017. Haji Sunday Manara amewachana TFF akisema huu ni nizamu ya uoga na Dr. Ndumbaro hana kisasi chochote. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.